Sasa nadhani sote tunafahamu kile ambacho kinaendelea huko Gaza. Kama haufahamu basi unatakiwa kufahamu kwamba hivi sasa wakati vita zikiendelea kati ya Israel pamoja na Hamas, bado janga kubwa linaloonekana kwa hivi sasa ni swala zima la njaa kali, ambapo huko Gaza kuna njaa kali, ambapo Donald Trump amesema baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusisitiza kuwa hakuna kitu kama hicho. Sasa hii ilikuwa ni baada ya kuwa ameulizwa iwapo anakubaliana na Netanyahu kwamba ni uongo kusema Israel inachochea njaa huko Gaza. Rais wa Marekani alijibu, sijui, watoto hao wanaonekana kuwa na njaa sana, hayo ni mambo ya njaa kweli. Akizungumza wakati wa mkutano na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer huko Scotland, Trump alisema hakuna mtu aliyefanya jambo kubwa huko, eneo lote ni fujo. Niliiambia Israel labda wanapaswa kufanya hivyo kwa njia tofauti. Maoni yake yalikuja baada ya mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu kusema kiasi kikubwa cha chakula kilihitajika ili kukabiliana na njaa. Sasa siku ya Jumapili, Netanyahu alitupilia mbali madai kwamba Israel iliwaua kwa makusudi raia wa Gaza, jambo ambalo lingekuwa uhalifu wa kivita. Ni uongo ulioje, hakuna sera ya njaa huko Gaza na hakuna njaa huko Gaza, alisema Benjamin Netanyahu. Tunawezesha misaada ya kibinadamu katika muda wote wa kivita kuingia Gaza, vinginevyo kusingekuwa na Wagaza, na kilichozuia usambazaji wa misaada ya kibinadamu ni Hamas, aliongeza. Hata hivyo, Benjamin Netanyahu alisema kusitisha kwa misaada ya kibinadamu kwa jeshi la Israel kuna maanisha Umoja wa Mataifa hauna visingizio vya kutokusanya na kusambaza misaada yote kutoka kwenye vivuko. Acha uongo, acha kutafuta visingizio, fanya unachopaswa kufanya. Siku ya Jumatatu usiku, ofisi ya Netanyahu ilisema Israel itafanya kazi na makundi ya misaada Marekani na mataifa ya Ulaya ili kuhakikisha kiasi kikubwa cha misaada ya kibinadamu kinatiririka hadi Gaza.